Ni nani anayeweza kuamuru ulinzi uondolewe kwenye nyumba za serikali? Huyo ni mtu mwenye maguvu kiasi gani? Na kuna habari ya CCTV, au sio? Eh? Au hamjaisikia? Aha. Mimi nakaa kwenye block moja na waziri wa nishati Medard Kalemani na katibu mkuu wa TAMISEMI na waziri wa afya wa zamani Haji Mponda. Kila block ina apartment 4, mimi ni wa 4. Na ukiwa kwenye parking lot pale nje, ukiangalia kwenye hiyo mbele ya hili jengo, moja ya vitu unavyoona vya kwanza pamoja na madirisha na nini, unaona yale makamera yale linakuangalia hivi. Iliondolewa baada ya tarehe 7 Septemba. Tunaelewana? Iliondolewa baada, sijui, lakini ile ya kwetu iliondolewa kwa location yake tu. Mimi sio mtaalamu wa hivyo vitu sana, lakini kwa sababu wewe inanichungulia kila siku hivi, kwa location yake tu lazima ilikamata mambo mengi sana ya tarehe 7 Septemba. Na imeondolewa na watu wasiojulikana. Na baada ya kupelekwa Nairobi, mengine mnayafahamu, mengine hamyafahamu. Sasa hivi kuna kelele sana, au sio? Kuna kelele sana, au sio? Ukiangalia social media Tanzania, nafikiri Tundulissu ni kubwa, inataka kupasua mitandao, au sio? Inataka kupasua mitandao. Sio tu kwamba sijatibiwa, sijapewa hata senti 10, hata senti, sijatembelewa na bunge, sio spika, sio naibu spika, sio afisa wa bunge, sio mjumbe wa tume ya utumishi wa bunge, na wala kupigiwa simu au kuandikiwa kikadi. Sio kuna zile get well soon, eh? Eh? Hata moja. Hata nilitembelewa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Alikuja kwenye sherehe ya kumwapisha Uhuru Kenyatta. Alivyotoka kwenye sherehe alikuja hospitali na akaniambia Rais Magufuli alimwambia aje kuniona. Sawa sawa. Na niwaambia nashukuru sana, mkamsalimie Mheshimiwa Rais. Mmewahi kumsikia rais wetu anapenda sana television, au sio? Anapenda television, haijawahi kutokea Magufuli. Mmewahi kumsikia hata mara moja tangu tarehe 7 Septemba 2017, mmewahi kumsikia Magufuli akitaja Tundulissu? Na mimi sijamsikia. Nimemwona akinywa chai na mapolisi ma traffic. Nimeona ameenda kumpokea Kigwangalla airport, alipata ajali mahali.
Nimeona akitembelea wagonjwa huku na huko. Sijamsikia Rais Magufuli akisema nimeshtushwa na taarifa za kushambuliwa Tundu Lissu mbunge. Kuna katwiti kalisambazwa hivi kamoja tu, mi siamini ni cha Magufuli, ni cha Gerson Msigwa. Kwa jinsi rais wetu anavyopenda televisheni, anavyopenda wagonjwa, alivyo na huruma na Watanzania, tungemsikia. Hatujamsikia. Na ndio maana spika wa bunge, na nimeandikiwa barua na katibu wa bunge wakisema hatutakutibu kwa sababu huna barua ya madaktari watatu wa Muhimbili, huna barua ya katibu mkuu, huna barua ya Rais Magufuli. Tusidanganyane. Someone very powerful wanted me dead. And he wanted me dead in the most spectacular fashion. Na nimeambiwa na watu ambao sina shaka na maneno yao. The order was, akifa jimboni kwangu, nyumbani kwetu nilikozaliwa mimi ni masaa 3 kutoka Dodoma. Akifa hakuna shughuli bungeni na msimlete Dar es Salaam. Mkimbizeni kijijini mkamzike as soon as possible. Kuna siku ninahofia kutaja majina, lakini kuna siku tutayataja. Tutayataja itakapokuwa salama kwao, sio kwangu. Mimi ni survivor wa 16 bullets. Sitaki yeyote mwingine apitie hiyo njia niliyopitia mie. Kwa kuna vitu ambavyo siwezi nikavisema leo kwa sababu sitaki watu wapitie nilikopitia mie. Lakini kuna siku, whether niko hai au nimekufa, kuna siku tutatajana. Who did what and how? Who ordered what? When? And to whom? Tutatajana. Whether niko hai, whether niko hai au niko 6 feet under. Truth will out. That kuna watu walitaka nife. Kuna watu walikusanywa mahali wakaambiwa hivi, hii habari ya Tundu Lissu msiishabikie na tuone nani atakayeenda Nairobi. Ndio maana tafuta katika miezi 4 niliyokuwa Nairobi, mbunge gani wa CCM aliyekuja Nairobi kunitazama. Haina maana sina marafiki wa CCM. Haina maana hiyo. Na marafiki wengi, na wengine ni mawaziri. Katika mazingira ya kawaida wangekuja Nairobi. Not a single one came. Kwa sababu waliambiwa kwenye kikao, hii habari msiishabikie sana, na tuone atakayeenda Nairobi.